Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali na kumpangia kituo cha kazi balozi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, uteuzi na kupangiwa kituo ni kama ifuatavyo. Dr. Hatib Malimi Kazungu ameteuliwa kwa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, na kabla ya uteuzi huu Dr. Kazungu alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati. Profesa Ulingeta Obadia Mbamba ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kwa kipindi cha pili. Profesa Aurelia Kokuletage Ngirwa Kamuzora ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kwa kipindi cha pili. Balozi Luteni Jenerali Mstaafu Charles Lawrence ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ya shirika la Mzinga, na Balozi Anderson Guki amepangiwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Japan. Katika hatua nyingine, Rais Daktari Samia amevunja bodi ya wadhamini ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Imetolewa na Sharifa Binyanga, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Agosti 3 mwaka 2025.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.